Time.
Tunaenda kumpokea mtumishi wa Mungu kwa shangwe na vikofi.
We're going to welcome the servant of the Lord in the name of Jesus. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu asifiwe. Baada ya maabudu, najua kunakuwa woga fulani ambao unaingia ndani ya watu.
I know when worship is going on, there is a certain fear that enters into people.
Mawazo yangu mimi nafikiri ni wakati watu wanaanza kukumbuka dhambi ambazo wameishi wakitenda,
My thought is that people start remembering the sin that they did.
kuliko kuogopa dhambi wakati wa maabudu. Tafadhali uiogope siku zote.
More than just fearing sin when it's time to worship, only fear it all the days of your life.
Haleluya.
Amen.
Nimedanganya?
Am I lying?
Watu wengi wanajigundua wakati wanaingia wakati wa maabudu.
Many people find out themselves when they enter into worship.
Ndio hata wengine, kuna wale ambao hawawezi hata kujisikia wakati wa maabudu. Wale ndio ambao bado wanahitaji maombi na wanahitaji mkono wa Mungu waguse tena.
And there are those that just do not feel anything in time when it's time for worship. Those are the ones that need prayer more.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Sijasema mtu, sijahukumu mtu, samahani, lakini nimeambia kweli, kweli inauma.
I haven't judged any person, but I've said the truth.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu kwa sababu ameniruhusu tena niwe hapa siku ya leo.
I thank the Lord because he has allowed me to be here again today.
Ina maana ana mpango juu ya siku ya leo ili niweze kuihudumia.
It means that he has a message, or a plan today so that I may declare it.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Nani anaweza kunikumbusha mhubiri wa juzi Jumapili iliyopita alihubiri nini?
Who can remind me last Sunday what the preacher spoke about?
Pande hii hakuna mtu mwenye anakumbuka alihubiri nini?
On this side, there is nobody that remembers.
Naona huko Emmanuel nani?
Prince.
Prince.
I see Prince there.
Naona Prince, naona Julie, naona Balinda, watu watatu.
I see Prince, Julie, Balinda,
Naona Ine na Jackson.
and Jackson, the fourth one.
Huyu anaweka na kuogopa, lakini ana mashaka huyu.
This one lifted and was scared.
Na naona hapa mwenzetu.
And I say another one here.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni neno hili lilikuwa tiketi ya kwenda mbingu, au peke ndio angeenda mbingu.
If this was the word of the ticket of going to heaven, these were the only ones who are going to go.
Ndio maana Biblia inasema mlango wa kwenda mbinguni, njia ya mbinguni ni njia nyembamba sana.
That's why the Bible says the door to heaven is a very narrow way.
Ni wachache tu ambao watakaweza kuipitia.
It is only the few that can go through the way.
Kanisani tutajaa wengi,
In the church we may be many,
lakini mbinguni tutaenda wachache.
but in heaven will go few.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndani ya kanisa ndiyo imekuwa sehemu ambapo shetani anachukua makao yake siku ya Jumapili ili aweze kuwazubaza watu.
In the church, it is where the devil has taken his seat on Sunday when we have service.
Kama hauelewi juzi walihubiri nini, ni faida gani nihubiri leo?
If you do not remember what was preached on Sunday, why are you even here?
Au nimuite tena arudi akahubiri mara nyingine ili uweze kuelewa?
Or should I bring him here again so that he can preach also today?
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoingia kanisani,
When you enter in the church, you need to long for two things.
tarajia mambo mawili: mbingu au jehanamu.
You need to think about heaven or hell.
Na utarajie tena mambo mawili mengine,
And you should also be thinking about two other things.
baraka au.
A blessing or a
Ndio maana chunga mguu wako uingiapo kanisani.
curse. That's why you need to protect your log inside of the church.
Kuna vitu vingi vya kufanya nje huko. Kama unajua hapa haukuja kulokota hata kitu kimoja, kaa nyumbani, fanya vitu vingine.
There's so many things that say if you come here, if you come here, you just waste your time. Just sit at home and don't waste your time.
Sisemi nimekuzuia kuja kanisani, lakini nakusaidia uweze kuamka toka usingizi.
I'm not telling you to not come at church. I'm telling you to wake up.
Tuambie Prince walihubiri juu ya nini?
Tell us, Prince, what was preached about on Sunday?
Anakuambia walisema juu ya kutakasa moyo wako. Ndugu Jackson, walihubiri juu ya nini?
He says, he talks about the pure of your heart.
Takasa roho yako. Julie, walihubiri juu ya nini?
The pure of the heart.
Mmesikia vizuri?
Have you heard?
Usihangaikie mwonekano wako mbele ya watu,
Do not worry about your appearances before people,
lakini fikiria kama ndani yako kunafanana namna gani.
but you need to think about how your inside looks like.
Ndipo hapo wakawapa mfano wa kaburi lililopakwa na pembe nje, lakini ndani yake kunajaa mifupa ya watu waliofariki.
And they gave you an example of a grave that looks good on the outside, but inside it is full
Ndugu Balinda walisema nini?
of dead bones. Balinda, what did they say? Amen.
Amesema sawa na ambaye Julie amesema kwa lugha ya Kiganda.
He said the same thing that Julie said, but in Luganda.
Ndio hiyo tu ambaye nilisema wakati Julie amesema, ndio hiyo hiyo tu. Mimi niko mtafsiri wa Kiganda, huyu mtafsiri wa Kiganda, huyu pale mtafsiri wa Kiganda. Watafsiri wa Kiganda ni wengi hapa.
There are so many Luganda interpreters.
Na huyu pia. Na wewe ulisikia nini siku ya Jumapili?
You two, what did you hear on Sunday, last Sunday?
Ogopa yule ambaye ataua mwili wako na roho yako.
Fear the one that will kill your body and your spirit.
Ndio maana mimi naambiaga watu,
That's why I tell people,
ukiona Wakristo wanaogopa zinaa,
if you see Christian afraid of what?
nishakukataza mambo hiyo. Kama unasimama hapa, simama kama mtu mkubwa, achana mambo ya utoto. Sema nimesema nini ambayo nimesema na wewe iseme.
I says enough.
Ukiona watu wa Kristo wanaogopa kufanya matendo ya ngono,
If you see Christian afraid of doing prostitute or being or sex,
sio kwa sababu wanaogopa ukimwi,
it is known because they are afraid of HIV.
ni kwa sababu wanajua kufanya mapenzi isiyo halali ni dhambi.
It's because they know that doing sex in a wrong way is not good.
Ukifanya uasherati, ukiogopa kwa sababu umefanya uasherati juu ya ukimwi,
If you are afraid of doing adultery because of HIV,
unaogopa mwili tu ukufe, haujali mambo ya roho.
you are only afraid of the body dying. You're not afraid of the spirit.
Haleluya. Mkristo wa kweli haogope dhambi kwa sababu ya kuua mwili.
A true Christian is not scared of sin because of the death of the body.
Anaogopa dhambi kwa sababu ya kuua roho yake.
He is afraid of sin because of not killing his spirit.
Mwili huu hata uvike, hata ulishe, hata upambe, hata ufanye namna gani, siku moja utakuacha.
This body, no matter what happens to it, one day it will leave you.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Wakati wa ukali umeisha.
The time of being too hard is...
Turudie kwa mstari.
Let's go on the line again.
Leo hii tunaenda kuzungumza juu ya neno fupi tu, ndio maana umeona nimechukua muda mrefu
Today we're going to speak about a short word.
kwa kuamsha tu.
That's why I took time to wake you guys up.
Ningependa leo tuongelee juu ya maombi.
I would like us today to speak about prayer.
Haleluya.
Amen.
Neno maombi linatamkwa kwa urahisi,
The word prayer is spoken commonly,
lakini kulielewa ni kugumu sana.
but to understand it is hard.
Utajiuliza namna gani?
You can ask yourself how.
Kwa sababu ninaweza kuomba kila siku, lakini majaribu yanitokee tu.
Because I can pray every day, but yet I still get into troubles.
Ninaweza kumwombea mtoto wangu amegonjwa, kwa mwisho afariki.
I can pray that for my child who is sick, yet they die.
Ninaweza kusimama kanisani nihubiri na niombe kila siku, niongoze chumba cha maombi,
I can stand in the church, pray, and even have a prayer room.
lakini kwangu kila siku magonjwa.
But at my house, it is always sickness.
Haleluya. Ni kwa nini?
Why?
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuomba hakukuondolea majaribu,
Praying does not take away your troubles.
kwa sababu majaribu mengi yanakuja ili yaweze kuwa elimu katika maisha yako.
Because many problems come so that they may teach you in life.
Sio kwamba shida yote unayopata shetani ndiye amekusukumia shida.
It's not every problem you get, it is Satan who sent it to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ingekuwa hivi Yesu hangejaribiwa.
If it was like this, Jesus would have not been tempted.
Sio kwamba wale wanaojaribiwa ni kwa sababu wao ni watenda dhambi.
It is known that those that are tempted are sinners.
Bwana wetu atusamehe.
May our Lord forgive us.
Tumepoteza muda mwingi na kuwalaumu watu.
We have wasted so much time judging people.
Tumechukua fasi yetu na tunachukua fasi ya Mungu, yote tunaibeba sisi wenyewe.
We took our place and took the place of God and took it all together.
Mambo ya kuhukumu sio mambo yetu.
The things of judging are not our things.
Kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe.
Everybody will carry their own luggage.
Na atakaye simama kwa kiti cha enzi kuihukumu dunia ni Mungu mwenyewe, siye mtu mwingine.
And the one that will stand on the throne is going to be God alone.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuliko kumhukumu mtu,
More than judging somebody,
ikiwa umeona ya kwamba amekosa,
if you've seen that the person has wronged, go to them and advise them.
mkaribie, mshauri. Ikiwa amekataa,
If they refuse,
weka magoti chini, mwambie Mungu amsaidie.
kneel down and tell the Lord to help them.
Sio mambo yako ya kuhukumu watu.
It is not up to you to start judging.
Sio mambo yangu ya kuwahukumu watu.
It is not up to me to start judging.
Mtu mzuri na mtu mbaya amjuaye ni Mungu.
A good person and a bad person, the one that knows them is God.
Kwa sababu sote tumeumbwa kwa sura ya Mungu mmoja tu.
Because we are all created in the image of God.
Haleluya.
Amen.
Lakini
But
kuhusu maombi
about prayer,
ni mambo magumu sana kuyaelewa.
there are hard things to understand.
Kuomba kunatufanya tuwe karibu na Mungu.
To pray, make us to draw near to God.
Kuomba kunatufanya tujulikane na Mungu
To pray, make us known unto God
na kuzungumza naye.
and to speak with Him.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Lakini kuomba kwenyewe
But praying only
kuna utofauti wake.
has its kind.
Ningependa nikuambie maneno matatu tofauti.
I would like to tell you three things different.
Kuna kuomba,
There is praying,
kuna kushukuru
there is thanking,
na kuna kutubu.
and there is repenting.
Yale mambo matatu yote yanafanyika wakati wa kuomba.
These three things are done in prayer.
Lakini yale yote sio sawa sawa, ni mambo matatu tofauti.
But all these three things are different on themselves.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Na yale maneno matatu ninayokuambia
And these three words that I'm telling you,
yote yanadhibitiwa na neno la Mungu.
they are all found in the Word of God.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ukiona Emmanuel anaingia katika chumba cha maombi,
If you see Emmanuel entering into the prayer room
anaomba mpaka mwisho na hajafananisha maombi yake na maandiko matakatifu.
and prays until the end, he hasn't been like the prayer that he has spoken or to look like, to compare.
Kufananisha, to compare. Ukiona Emmanuel hajafananisha maombi yake na neno la Mungu,
If you see Emmanuel hasn't compared his prayer and the Word of God,
jua ya kwamba tu anasema sema.
know that he's just speaking.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Kuna kuingia katika chumba cha maombi ili kuweza kusema sema, na huko kuingia katika chumba cha maombi ili uweze kuomba maombi ambayo yanafanana na maandiko ya Mungu.
There is entering into the prayer room just to speak, and there is entering into the prayer room so that you may pray prayers that look like the Word of God.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndiyo maana
That's why
wakati Yesu alijaribiwa,
when Jesus was tempted,
alikuwa akijibu ya kwamba imeandikwa hivi na hivi, na shetani naye alikuwa anasema imeandikwa hivi na hivi.
he was answering, it is written this and this. And Satan also said, it is written this and this.
Ina maana kila jambo tunaloliona kwa macho yetu
It means every problem that we see with our physical eyes
na ile ambayo hatuyaone kwa macho yetu,
and the one that we do not see with our eyes,
yote iko katika katiba ya Mungu, kwa sababu nchi na kujaa kwake ni mali ya Mungu.
they are all found in the Word of God. Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Ningependa leo
I want today
tuzungumzie juu ya hadithi fulani iliyokuwa katika Biblia.
so that we may talk about a certain story that was in the Bible.
Na hiyo hadithi
And in this story,
maana yake ni hii:
its meaning is this.
sio maombi yote
It's not every prayer
yanaweza kumaliza mambo yote.
that can finish everything.
Kuna mambo mengine ambayo yanamalizwa na kufunga.
There are other things that are finished by fasting.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Wenda mambo yako uliyaombea miaka mingi lakini hayaishe.
Maybe your things you've been praying for them for too long, but they are not finishing.
Ni kwa sababu umeomba maombi ya kawaida.
It is because you are praying a prayer that is common.
Mambo yako yanahitaji kufunga.
Your things need to be fasted on.
Haleluya.
Amen.
Maombi yako yanahitaji kujitakasa kwanza.
Your prayer needs to be purified.
Wewe mwenyewe kujitakasa.
You yourself to purify yourself.
Sio kuamka tu kwa kitanda unasimama pale, Mungu mie tu ule hapa kazi yangu tu hivi na hivi hivi na hivi.
Not to wake up on the bed, oh Mungu, I'm here.
Bwana yetu asifiwe sana.
My work, this and this. Praise our Lord.
Haya maombi ya kifarisayo hayawezi kukusaidia wewe.
This kind of prayer of the Pharisees cannot help you.
Fasi ya maombi sio fasi ya statement. Mimi nakuaga naenda kanisa kila siku, ona ba fulani tu banabarikiwaka, mimi sipatake kitu hivi na hivi.
The place of prayer is not a place of statement. Oh, I go to church, look, these people get blessed and this and this.
Huu ni ufarisayo tangu leo, koma.
That is being a Pharisee, and you need to stop.
Omba mambo yako yanakuhusu wewe na Mungu wako.
Pray your prayer that concerns you and your God.
Sio kufanafananisha mambo ya watu wengine na maisha yako.
Not to try to bring other people's story in your prayer.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwanza nitaomba msomaji anisaidie kusoma
First, I'll ask the reader to help me to read.
Mathayo 17 mstari wa 21.
Matthew 17:21.
Mathayo 17:21.
Matthew 17:21.
I read in the name of Jesus. However, this kind does not go out except by prayer and fasting. Now, while they were staying in Galilee, Jesus, Amen.
Achia pale tu. Haleluya.
Amen.
Ni wakati Yesu alimletea mtoto mwenye ugonjwa wa kifafa,
It is the time that they brought Jesus, the child that was sick with
epilepsy.
epilepsy.
Haleluya.
Amen.
Mbele ya kumleta kwa Yesu,
Before they brought him to Jesus,
walimpeleka kwa wanafunzi wa Yesu.
they took him to the disciples of Jesus.
Wanafunzi wa Yesu waliomba,
The disciples of Jesus, they prayed,
lakini mtoto hakupona.
but the child was not healed.
Siku moja wakamleta kwa Yesu
One day they brought him to Jesus
kwa sababu waliamini ya kwamba Yesu anaweza kumponya.
because they believed that Jesus can heal him.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Na baada ya Yesu kumponya,
And before Jesus healed him, after Jesus healed him,
after, wanafunzi wakarudia kumuuliza Yesu,
the disciples came to ask Jesus,
mbona tulimwombea lakini hakupona, wewe tu unasema tu kusema mtu anapona?
but we prayed for him and he was not healed, but you just spoke and the guy was healed.
Haleluya.
Amen.
Ndio Yesu akawaambia, imani yenu
And Jesus answered them, your faith
ni finyo, ni imani kidogo hivi.
is small, is little.
Ukiwa na imani
If you have faith,
utaambia hata mlima uondoke na mlima utaondoka.
you speak to the mountain and the mountain will move.
Haleluya.
Amen.
Leo hii nataka nikuambie, katika imani
I want to tell you, in faith,
kila jambo unalolitaka Mungu atalikutendea.
everything you want, God will do it for you.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akaendelea kuambia,
But he continued to say,
lakini maneno kama haya hayawezi kuenda tu hivi bila kufunga na kuomba.
but this kind of thing does not just go like this without prayer and fasting.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mara ngapi unafunga?
How many times do you fast?
Manake watu hawafungagi.
That means people do not fast.
Wanani wanafungaka hapa maombi?
How many here fast?
Ni mara ngapi unafungaga wewe kwa wiki moja?
How many times do you fast in 1 week?
Hata niseme kwa mwezi mmoja.
Let me say in 1 month.
Anasema kila Saturday anafunga.
She says every Saturday she fasts.
Ina maana mara 4 kwa mwezi. Nani mwingine alisema anafungaga? Dada yangu hapa.
Means 4 times in a month. Our sister here,
We, mara ngapi? Mara 2 kwa wiki moja.
she says 2 times a week.
Na ndugu yangu
And my brother,
kila juma ya mwisho ya mwezi.
every last day of the month.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Na nataka niwaulize, mseme ukweli.
I want to ask you to speak the truth.
Wakati unafunga ukiomba, unafungaga tu kwa mfano wa kufunga au unakuwa na sababu ambazo unafungia?
When you fast, do you just fast because it's just fasting, or you have a reason of fasting?
Mnakuwa na sababu.
You have a reason.
Na wakati mnafunga juu ya sababu zenu, mnafanyikiwa au hapana?
And when you fast for those things, those reasons, do you get successful or not?
Anasema yeye anafuatilia sabato ya Agano la Kale, anafunga
He says he follows Sabbath in the Old Testament.
kwa kutimiza sabato na anafanyikiwa.
He fasts because of the Sabbath and he prospers.
Kwa sababu kwa wale ambao wanafuatilia sabato siku ya ile siku ya Jumamosi watu hawale chakula
Because those who follow Sabbath on Saturday, people do not eat and they don't do anything.
na hawafanyi kitu chochote. Wanakula nyuma jua ikishashuka.
They eat when the sun goes down.
Hivi ndio sabato ya kweli ilikuwa. Siku hizi ni wanaifanya, wanaileta utapeli, wanafanya namna wanapenda.
That's how the true Sabbath was. But these days they just do it the way they want to.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasema wasabato ni watu wabaya.
I haven't said the people of the Sabbath are bad people.
Sijawahukumu, nasema sabato inaandikwa katika Biblia.
I haven't judged them. I just said the Sabbath is written in the Bible.
Si ndio?
Isn't that true?
Na nataka nikufundishe kitu kimoja.
And I want to teach you one thing.
Katika maisha yako achana na mambo ya kusema hiyo dini ni mbaya, hiyo dini ni nzuri.
In your life, stop saying this religion is bad, this religion is good.
Kwa sababu wewe si mwanadini.
Because you are not religious.
Nani anakuwa mwanadini hapa?
Who is a religion person here?
Wewe
You
ni mwamini wa Kikristo.
are a believer that is a Christian.
Na Ukristo sio dini.
And being a Christian is not a religion.
Ukristo ni imani.
Christianity is faith.
Ndio maana achana na mambo ya kuhukumu kanisa za watu. Hii kanisa mbaya au watu wabaya hivi na hivi.
That's why you need to stop judging. Oh, these people, these people.
Sio mambo yako. Mungu siku ya mwisho atachagua mbegu nzuri na mbegu mbaya, anajua mwenyewe.
It's not your own thing. On the last day, God will choose.
Haleluya.
Amen.
Mambo kama haya hayamalizike tu kwa maombi. Wale ambao wote wamesema, wanasema wakiomba wanafanyikiwa.
This kind of thing are not finished in prayer only. Those that said they pray and they prosper.
Wakifunga wakiomba na kufunga wanafanyikiwa.
If they pray and fast, they get results.
Tena wewe nini ambaye inakuzuia na wewe usifunge? Hautaki mafanikio.
You also, who is here, what is stopping you from praying and fasting? Don't you want results in your life?
Hiyo ni ulizo nimekuachia.
That is a question that I've left to you.
Fikiria juu yake.
Think about it.
Nitakuonesha mfano mmoja katika Agano la Kale.
I will show you an example inside of the Bible in the Old Testament.
Msomaji utanivumilia usome kabisa safari ndefu kidogo. Waamuzi sura 20 mstari wa 24 hadi 27.
I'm going our reader to read for us in the book of Judges, chapter
20, 24 to 27.
20, 24 to 27. 20, 24 to 27.
So the children of Israel approached the children of Benjamin on the second day, and Benjamin went out against them from Gibeah on the second day and cut down to the ground 18,000 more of the children of Israel. All these drew and sword. Then all the children of Israel, that is, all the people, went up and came to the house of God and wept. They sat there before the Lord and fasted that day until evening, and they offered burnt offerings and peace offerings before the Lord. 27. So the children of Israel inquired of the Lord. The ark of the covenant of God was there in those days. Amen.
Swahili nasema Waamuzi 20:24
Anjia wewe utaanzia kwa makumi, uanzie kwa 20 na 22.
nasema hivi: lakini watu hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu ya kulia mbele za Bwana hata jioni, Wakamvuliza Bwana wakisema, je, niende nikaribie tena kupiga vita juu ya wana wa Benjamin ndugu yangu? Bwana akasema, haya, kwendeni mwende kupigana naye. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili. Benjamini alipotoka kupigana nao kutoka Gibeoni siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000. Tena katika watu wa Israeli hao wote walikuwa wenye kutumia upanga. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Beteli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni. Nao wakasogeza sadaka za kuteketeza na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu ilikuwa huko siku hizo. Amen.
Endelea kidogo chini.
Chini kidogo nasema,
Bwana akasema nini?
na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, kwendeni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mikononi mwako. Amen.
Bwana yetu asifiwe. Habari ni habari ya vita vya wana wa Israeli wakipigana pamoja na Benjamini.
The story is the children of Israel fighting against the children of Benjamin.
Walienda mara ya kwanza, sehemu hii haikusomwa,
They went the first time, but they were not successful.
walikufa 24,000,
They died
24,000.
24,000.
Wakarudi tena katika kambi waliokuwa na ndani,
They came back to the camp where they were,
wakaomba Mungu, kwa sababu mara ya kwanza walienda pasipo kuomba.
and they prayed, because the first time they went, they did not pray.
Wakaomba Mungu,
And they prayed to God.
Mungu akapunguza idadi ya vifo,
God brought down the people who will die or who died.
wakakufa 18,000,
And it was
18,000.
18,000 that died.
Ndipo hapo wakafikiria,
That is when they thought
wakasema wenda hata tukiomba, kwa nini Mungu anatuacha tukufe tu?
that even though we pray, why is the Lord leaving us to die?
Haleluya.
Amen.
Kwa nini vita inaendelea kutushinda ijapokuwa tumeomba na Mungu ametuambia enendeni mkapigane?
Why are we still being defeated in battle even though the Lord tells us to go? I'm with you.
Saa zingine
Sometimes
Mungu anakuachia utumie akili yako.
God leaves you to use your own mind.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu alikuumba na akili,
Because he created you with a mind and created you with wisdom.
akakuumba na hekima. Kuna wakati anapenda aone hekima yako inafanya kazi au hapana.
Sometimes he just wants to see if your wisdom will do or not.
Atacheki aangalie una akili ndani ya akili yako au uko tu hivi.
He will check if you are wise inside of your mind or you are just like that.
Ukitaka nakwambia enda tu.
If he wants to just tell you, just go.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niwaambia sio kusema ukiomba hautajaribiwa.
That's why I told you, it doesn't mean if you pray, you're not going to be tempted.
Wakaenda wakarudi sasa kwa kambi,
They went and came back to the camp,
wakaweka magoti chini, wakalilia Mungu.
and they knelt down and prayed to God.
Ndiye akapunguza idadi ikakuwa 18,000.
And he prayed, he brought down the death of people to 18,000.
Sasa ndipo wakafikiri wakasema, huenda tunafanya vita hivi katikati yetu kukiwa kitu ambacho hakiendeki.
And the people came to themselves saying that if we are doing this, but there is something that is not happening.
Kama unasikia neno kunakuwa ndani sanduku la ahadi,
If you see a word and there is the Ark of the Covenant,
ina maana kuna utakatifu pale.
it means there is holiness there.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Sanduku la ahadi linamaanisha utakatifu.
The Ark of the Covenant means holiness.
Mapatano ya Mungu na kabila la Israeli
The agreements of God with the children of Israel, beginning from Misri to Canaan, beginning from Egypt to Canaan,
tangu Misri hadi Kanani, Egypt to, yeah. Yote mambo haya ambayo Mungu aliahidi na hata agano zile amri alizompatia Musa,
all these things and even the commandments that he gave to Moses,
yote yalikuwa kwa hiyo sanduku la agano.
they were all in the Ark of the Covenant.
Ndio sababu wakaondoka toka kule wakanyooka wima wakienda wapi? Beteli.
That's why they came from there going up to where? To Bethel.
Kule walipojua kuna kuwa sanduku la agano.
That's where they knew that there was the covenant, the Ark of the Covenant.
Kwa ule wakati, sio kusema kila siku ilikuwa inakuwa tu pale.
During those times, it's not that it's always there. It was always there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipofika pale wakajitakasa kwanza,
When they reached there, they first sanctified themselves.
wakalilia Mungu,
They cried to God.
wakafunga.
They fasted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Vita vyao havikuweza kumalizika kwa maombi ya mara moja.
Their battles were not finished not only by one prayer.
Vita yao haingeweza isha kwa maombi ya mara 10.
Their battles could have not been finished only just praying 10 times.
Hawangeweza kushinda vita kwa sababu wanarudi kwa kambi na kuomba.
They couldn't win because they just come to the ark and just pray.
Kwa kambi wanarudi kwa sababu wamepata kipigo, ndio wamekimbia, wanarudi kwa kambi yao.
So it's because they were defeated and then they come back to their camp.
Ndio sasa wanakumbuka Mungu na kuanza kuombaomba Mungu.
That's when they remember God and they start praying.
Haleluya.
Amen.
Bila kujitakasa maombi yako hayawezi kusikilika.
Without sanctifying yourself, your prayers cannot be heard.
Yohane sura 9 mstari wa 31 inasema hivi.
In the book of John, it's written,
John 9:31.
John 9:31,
Maandiko yanasema hivi, Mungu hasikie maombi ya wenye dhambi.
the Bible says, God does not hear the prayers of sinners.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kusudi Mungu akusikie vizuri,
In order for God to listen you well,
inaomba utakase ndani yako kwanza.
you need to first purify yourself inside.
Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, anakaa pahali patakatifu.
Because our God is holy and he sits in the place that is holy.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama haujajitakasa, usiwe na shaka wa maombi yako yapite bure.
If you haven't sanctified yourself, do not fear of your prayer going for nothing.
Don't be surprised.
Don't be surprised when your prayer is for nothing.
Bwana wetu asifiwe sana. Walipojitakasa,
When they sanctified themselves and fasted and cried to God,
wakafunga, wakalilia Mungu, Mungu akaweka adui yao katika mikono yao.
God put their enemy into their hands.
Haleluya.
Amen.
Na walipoenda
And when they went,
wa Benyamini walikufa watu 25,000.
and the people that died, that were children of Benjamin, were 25,000.
25,000. Haikuishia pale, walikimbia mpaka jangwa wakiwafuatilia.
It didn't stop there. They ran to the wilderness and they followed them there.
Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni nini iliyo gumu katika maisha yako?
What is it that is hard in your life?
Ni nini ambayo umeiombea kila siku lakini haibadiliki?
What is it that you've been praying for every day, but it doesn't change?
Haleluya.
Amen.
Ni nini ambayo umejaribu kwa akili zako na kwa akili ya marafiki zako na kwa akili ya mashauri zako lakini haufanikiwe?
What have you tried with your own mind, the mind of your friends, but it doesn't prosper?
Unahitaji maombi.
You need prayer.
Unahitaji kufunga
You need to fast
na kumwambia Mungu na kumlilia na kujitakasa kabla haujaanza kuomba.
and to tell the Lord and to cry to the Lord and to sanctify yourself before you begin to pray.
Sitakushauri uende kuomba na una manunguniko pamoja na Emmanuel.
I won't allow you to go to pray when you're holding things against Emmanuel.
I don't advise you.
I don't advise you to go to pray if you're holding things against Emmanuel.
Sio Emmanuel peke, unamjua yule ambaye una mambo pamoja naye.
It's not Emmanuel only. You know the people that you're holding inside of your heart.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Makosa aliyokukosea hautaenda naye mbinguni.
The wrongs that they did to you, you won't take them in heaven.
Ni wangapi ambao wamekukosea haujafikiri kuwasamehe?
How many have wronged you, but you haven't forgiven them?
Au umewasamehe tu kwa mfano,
Or you forgive them, but It was just for
Like example of forgiving.
like for an example of forgiving or forgiving.
Lakini kwa roho yako bado unaendelea kuwabeba.
But inside of your heart, you're still carrying those things inside of you.
Ni mambo ngapi machungu ambayo unaendelea kuyafikiria uliyatendewa zamani sehemu ulipokuwa mpaka leo bado yanakujia katika mafikiri yako?
How many things are you still thinking about that happened to you long time ago, but you're still holding them inside of you?
Ni muda wa kuyaachilia yaanguke chini
It is the time to leave them and let them fall down
na kuanza mambo mapya.
and to start new things.
Utakapoachilia mambo ya zamani yapite,
When you leave the things of the old to pass,
Waswahili wanasema
there is the Swahili people say,
ya zamani
the things of the old, let's leave them and let's create a new.
tuyaache na tujenge mapya. Ndio muda huu wa kujenga maisha mapya.
This is the time to create a new.
Tumesumbuka,
We have been troubled.
tumeteseka,
We have suffered.
tumelaumu shetani.
We have judged the devil.
Saa zingine sisi wenyewe mashetani zetu wenyewe.
And sometimes we ourselves are the devils.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Neno linahubiriwa kila siku.
The word is preached every day.
Ni neno gani lile ambalo shetani ana uwezo juu yake?
What word does Satan has his authority on?
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie ukweli, shetani hana uwezo juu ya neno la Mungu.
I want to tell you that the devil has no authority over the word of God.
Neno la Mungu kilipokea na kulizingatia, shetani hana uwezo juu ya hiyo neno.
The word that we receive and hold inside, the devil has no power over that word.
Neno imekwambia samehe, achilia ya zamani, tuendelee mbele. Wewe unasema tu huyu tutakutana naye mbinguni.
The word we say, forgive and leave the things of the old.
Mbinguni ya myomba yako ya nani?
You say, I'll meet this person in heaven. Heaven is not for your uncle.
Hiyo mbinguni ambayo una promise kukutana na yule aliyekukosea ni ya nani? Ya uncle.
That heaven that you are thinking you meet the person that wronged you, it's not yours.
Kwanza wewe mwenyewe hautaenda kwa sababu umeshikilia mwenzako katika roho.
Even you yourself, you won't go because you keep on holding things inside of you.
Tena wewe na mbingu wapi tena?
So now you and heaven where?
Siku ya leo
Today,
nataka uachilie mambo ya zamani
I want you to leave the things of the old
na ukamate hatua mpya
and take a new decision
ili tuendelee sehemu tunapotarajia.
so that we may go to the place where we want to go.
Ikiwa kuna sehemu uliachia,
If there is a place that you are left,
simama tuweze kumwambia Mungu aweze kutufungulia njia tupite pale,
all you need to leave, stand up and let's pray that the Lord may help us
ili tuweze kupita pale.
so that we may pass through.
Ikiwa kuna neno ambalo uliombea lakini haukufanyikiwa,
If there is a word that you prayed for and you didn't get results and answer,
hivi umejua sababu gani haukufanyikiwa?
and you know the reason why, so that you may know the reason why you didn't get the answer,
Muda ndio huu, simama tuombe pamoja,
this is the time. Stand up, let's pray together
Mungu aweze kufungua njia.
so that God may make a way.
Asante.
Thank you.
Unapomkabidhi Yesu maisha yako, na yeye anakuja aweze kusaidia.
If you accept Jesus in your life, he comes also so that he can help you.
Sio kwamba Mungu haone mateso tunayoyapitia.
It's not that God is not seeing the troubles that we go through.
Anayaona vizuri na anasubiri tumwambie ili aone
He can see them, but he's waiting for us to speak,
Maisha
tumebadilika vipi.
to see how we have changed.
yangu yote nakupa maisha yangu mimi nimpe
Pastor, njoo tuombee watu wa Mungu.
Pastor, come, let's pray for the people of God.
Njoo tuombee watu wa Mungu.
nani? Mizigo yangu yote nakupa Yesu
Come, let's pray for the people of God.
Nataka nikwambie ukweli.
I want to tell you the truth.
yatawale.
Yote utakayemwambia Mungu jioni ya leo
Everything you're going to tell the Lord this evening
hayatapita bure.
Maisha yangu yote nakupa Yesu.
is not going to be for nothing.
Kumama kumama
Tuende kwa maombi.
Let's go to prayer.
Yawe, kumama kolona
Tuinue mikono yetu.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo,
kumama.
Asante Mungu wetu,
neno ulilonituma nimelifikisha.
taifa lako tunaliweka mikononi mwako.
Kinachobaki ni wewe Baba kutenda kazi yako. Watazame wale ambao wamefikiria sehemu ambapo wamefikia, Bwana wapitishe pale.
Tazama mioyo ya kila mmoja wetu, wandugu na wadada ambao wamepita katika muda mzito,
Safari ni ngumu, lakini Bwana pamoja na wewe tutaweza.
kuwajibu.
Jioni ya leo acha ubadilishe mipango yote ambayo ilikalia maisha yao, yote ambayo walifikiria kinyume katika maisha yao.
kwa wakati wowote ule. Tunajitolea Bwana, tazama ndani ya mioyo, tazama maumivu, uwajibu Mfalme yale yote yaliyoumiza ifanye kuwa ndoto.
Bwana, takasa akili zao ili waweze kushika safari mpya. Naamini ya kwamba Bwana wewe hauchoki wala hausinzii.
Asante Mungu wetu, kwa jioni nzuri kama hii, tufunze kwa njia tofauti na neema yako.
Tunapokuita unasikia na unajua zaidi kuliko sisi ambao tunaomba hapa, na una mpango mzuri juu ya watu wako. Naamini ya kwamba jioni ya leo utatenda katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Chapia Bwana makofi mazuri.
Clap to the Lord.